Akapiga mwamba mara ngapi? Baada ya kuwa wameudhi kupindukia, alipofika katika Hesabu 20 ngapi hiyo? 9 kama sio. Kwa sababu alimuudhi kupindukia, ingawa alikuwa mpole mno, mpole kweli. Wanasema hakuna hajawahi kuwa mpole kama Musa, lakini bado walimuudhi kwa sababu ya kurudia rudia makosa. Akapiga mwamba mara ngapi? Ikaishia hapo kizazi hicho. Mungu akamsubiri Eliya Mtishbi, akaficha mpaka wazazi wake, ili asije akafuatilia mizimu au mizimu isimfuatilie. Akaficha nini? Wazazi wake asiwajue, mpaka makaburi ya wazazi akaficha. Lakini bado Yezebeli alisababisha akumbuke makaburi ya nani? Ya wazazi wake. Tunasoma hivyo katika Wafalme wa Kwanza 19. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mambo yasikae vizuri. Hapo tayari tuko majira ya ngapi? Ya 4. Ikafika mahali Mungu hakutuma yoyote. Hii majira ya 4 akakaa kimya miaka mingapi? 400. Ndio tunaona dini zikianza kujitokeza kama hizi za Bohora, za nini tena, Hindu nini, wale wanafuatilia kizazi cha kwanza na cha ngapi na cha pili, hawajui habari za baada ya Yesu. Ndipo tunaona sasa Mungu akisema ngoja neno langu, kwa maana ya mwana pekee wa Mungu ni nani? Nini?
Ni neno lake.
Neno. Ngoja nilipeleke lizaliwe ndani ya tumbo la nani?
Mariamu.
Labda wataelewa hawa, kwa kuwa ni neno langu nimeligeuza kuwa mtu kabisa, kama wapo Kwa kuwa atakuwa hajazaliwa kama watoto wengine wanavyozaliwa, labda wataelewa hawa. Lakini walielewa? Simeona ambavyo walikuwa na muinda. Majira hiyo ikafanyaje? Ikapita. Akamleta Eliya, Adamu wa pili, kutoka wapi? Tanzania. Wamepokea sasa? Hawajapokea. Mpaka Mungu ikabidi atimize lile neno la Mathayo 24:22 linalosema
Ni siku zisipofupishwa.
kama siku zisingefupishwa hakuna ambaye angeurithi ufalme wa Mungu. Maana sasa uasi ulizidi. Hiyo majira ngapi? Ya 6. Ikabidi mpaka afupishe. Kitabu kinasema majira hiyo ilitakiwa iishi miaka mingapi? 1000. Ikabidi iwe 14 tu. Sasa akasema inabidi niende mimi mwenyewe. Bado watu hawaamini, ingawaje yote yameandikwa. Nitumie lugha hiyo. Sasa imekuja majira ya ngapi? Ya 7 kwa uhalisia wake. Ila tangu imekuja Mungu alikuwa bado anaichuja, anaichuja, anaondoa ukakasi mle ndani, anaondoa vumbi mle ndani, ili baki ikiwa piwa, hatimaye aje asimame yeye mwenyewe. Sasa jamani, kaja mwenyewe, amekuja yeye mwenyewe. Sawa jamani, eh? Sasa kama amekuja yeye mwenyewe, sikiliza Kutoka 19:8 inavyosema. Kutoka 19:8. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sasa kinacholeta shida ni kukataa kukubali kwamba mwishoni kabisa ambaye hawezekani ni Mungu Baba, lakini wengine wote walifanyaje? Waliwezekana. Wengine wote waliwezekana. Kwa hiyo Mungu Baba, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Paulo. Kama Paulo asingefanikiwa kuandika ile mistari minne ya Wakorintho wa kwanza 15, 24 mpaka 28, sijui ingekuwaje. Kwa sababu ile ndio imetusaidia kujua kwamba mwishoni kabisa lazima aje nani? Mungu Baba. Na lazima kila mwana amtiishe wapi? Chini ya miguu yake. Sawa si sawa? Yaani namshukuru Mungu Sababu sijui ingekuwaje. Maana iko clear kabisa kwenye kitabu kwamba anayetakiwa kuja mwishoni ni yeye mwenyewe Master anayeitwa Mungu Baba. Na imeonyesha kwamba akija lazima arejeshewe nini? Enzi, mamlaka yote, utawala wote na nini? Na nguvu zote. Na katika Ufunuo 21:3 inaonyesha kabisa lazima akae katikati ya watu. Anakujaje? Hiyo asingeongea. Hiyo asingeongea, maana utafiti ulikuwa ni mwingi. Sasa basi, ukisoma katika kitabu hiki pale nilipoanzia, unaona kabisa kuna neno la Baba na kuna neno la nani? La Mwana. Lakini kweli inaonyesha kabisa kwamba katika kila kizazi neno la Mwana waliliteka nyara. Kila kizazi neno la Mwana walifanyaje? Waliliteka nyara. Wewe pia umesoma kitabu hiki umeona, sawa? Haya, katika kitabu nikusomee kitabu cha Mwanzo 9:20 upate kitu pale. Mwanzo 9:20. Mwanzo 9:20 mpaka 23. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Hapa nazungumza habari ya nini? Ya gharika. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeth. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Sawa eh? Sasa basi, ukienda South Africa, sijui kama umewahi kupata nafasi ya kukaa ukajichanganya katikati ya makaburu na wale weusi. Story iliyopo iliyokuwa inasababisha ule ubaguzi, sijui kama kifaa ulikwenda mjini kule ukaelezwa vizuri. Story iliyopo ni kwamba weupe wale walikuwa wanawanyanyasa weusi kwa sababu ya hapo niliposoma. Sawa? Ndio story iliyopo kwamba nyie lazima tuwanyanyase kwa sababu nyie mlilaaniwa na Mungu. Lakini usisahau Mwanzo inasemaje? Mwanzo inasemaje? Mwanzo 2. Mwanzo 2 inasemaje? Katika mstari ule, nianze mstari wa 12. Mwanzo 2. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu, na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndiko unaozunguka nchi yote ya wapi? Ya Kushi. Sasa utajaza mwenyewe kwamba huu ni mto gani ambao ulikuwepo hata kabla ya anguko la nani? La Adamu. Kwamba Mungu aliplani hata kabla ya anguko la nani? La Adamu, kwamba atakuwepo hapa. Na plani ya Mungu ni plani ya Mungu tu. Mnanipata mpaka hapo? Plani ya Mungu ni plani ya Mungu. Mtu wala shetani hawezi kuidondosha. Sasa kitabu hiki sehemu kubwa ni sauti ya nani? Ya Mwana. Ukisoma mistari yote, Mungu awape neema kukisoma chote. Sehemu kubwa ni sauti ya nani?
Sasa aliyekuja ni nani? Tutamzuia sasa? Tunaweza kweli? Hatuwezi. Hatuwezi. Kwa hiyo hata kama zingefanyika mbinu za namna gani za akina Asi, za akina Vumbi, za akina Kerubi, za akina Kamba Mkuu, hawawezi kumzuia nani? Baba. Alikuwepo tangu mwanzo. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 17:1 unakuta Elia Mtishbi alikuwa na neno la Baba na neno la nani? La kwake mwenyewe, kwa maana neno la Baba na neno la Mwana. Sasa linalobaki ni la nani? Maana alikuwepo tangu mwanzo na hawezi kuzuilika na ana mbinu nyingi. Sasa kulikuwepo na neno la Nuhu ambalo lilikuwa linatumika vibaya kule South Africa kwamba Mwafrika alilaaniwa na Mungu. Kumbe hakulaaniwa, ndiye aliyebarikiwa. Na kinacholeta shida mpaka sasa hivi ndio hicho. Sasa mnasemaje? Naam? Kwa sababu neno la mwana, je, hamjafahamu impact ya ibada ya lango la tano lililopita?
Bado.
Hamjajua, siwezi kuambia, maanake hizo simu zilizopigwa, hizo message zilizoandikwa huwezi ukazisoma, ila zote zimejibiwa, zote zimejibiwa kwamba kipindi hiki Baba kaja, Baba kaja, na moja halisi imefanyaje? Imesimama. Unanipata mpaka hapo? Sasa tunakubali umilele juu ya nchi au tunaukataa? Kwa nini? Sasa Mungu atusaidie kulielewa hili kwa sababu ya Isaya 33:6. Inasemaje?
Majira imara, majira ya kumcha Mungu, majira ya wokovu tele.
Isaya ngapi? Anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina. Sasa basi, unafahamu mtu alipunguziwa siku za kuishi, si ndio? Akaambiwa zitakuwa ngapi?
120.
Ziliteremka zikawa 70 mpaka 80. Sawa? Sasa huo umilele uliisha baada ya utawala wa Ibrahimu kufanyaje? Kufikia mwisho. Sawa eh? Tulipokwenda juu ya Ibrahimu, juu ya umilele wa Ibrahimu, ina maana hiyo 70, 80 na 120 ilifanyaje?
Iliisha. Iliisha.
Kwa hiyo tunapokuja katika mbingu mpya na nchi mpya kwa uhalisia wake, ile Galatia 3:29 inabidi ifutike sasa. Inasemaje?
Sawa kabisa.
Inasemaje?
Ikiwa ni Wakristo ni uzao wa Ibrahimu.
Galatia
Na akajitoa
3:9. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Na warithi sawa sawa. Sasa basi, nataka muende juu ya hapo, kwa sababu aliyekuwa na umilele ni nani? Ibrahimu. Kila aliyekuwa anakufa alikuwa anapokelewa na nani? Ibrahimu. Yeye ndiye alikuwa na umilele, ndio Mungu alishatamka. Kwa sababu ya Mwanzo 12 ngapi? 1 mpaka 3. Wakristo.